Asante. Kwa majina naitwa Abubakari Juma, mimi ni mfanyakazi katika organization ya Satino, nikiwa katika sekta ya michezo, hususan mpira wa miguu. Satino Football Academy imeanzishwa mwaka 2020. Mimi nimeanza kufanya kazi rasmi mwaka 2022. Nilianza kufanya kazi mwaka 2022 kama coordinator, nikiwa najaribu kuangalia mwenendo wa academy, nikimaanisha mazoezi, mipira, mechi za kirafiki, mashindano na trials, kama nikimaanisha majaribio. Basi Satino Football Academy mpaka sasa hivi tunajihusisha na tuna watoto zaidi ya 130 ambao wanafanya mazoezi na sisi siku tatu katika wiki, na pia wanafanya michezo na academy zingine za hapa ndani na nje ya Arusha kadri ambavyo tunashirikiana nao. Basi Satino Football Academy fanikiwa katika vitu tofauti tofauti, na pia tumepitia changamoto tofauti tofauti ambazo sisi kama taasisi, sisi kama academy tumefanikiwa kuziruka kwa pamoja. Basi nikianza kwa mafanikio, mafanikio yapo mengi sana na huwa nafurahia kwa kuyazungumzia. Kama fanikio la kwanza ni tumefanikiwa kuwafanya vijana wa Sinoni na viunga vyake kujua nini maana ya michezo na umuhimu wao pia, kwa sababu tunaamini katika kutengeneza jamii nzuri ya baadaye kupitia michezo. Kwani vijana wanaokaa na sisi pale huwa tunawasisitizia sana swala la nidhamu, na sisi hiyo ndio imekuwa ni kipaumbele chetu, kwani vijana walioko pale vile hawafanyi malipo ya aina yoyote ile, bali nidhamu yao na juhudi zao ndio zinafanya wanakaa na sisi pale katika siku za mazoezi na pia katika michezo na mechi tofauti tofauti. Swala la nidhamu limekuwa ni jambo zuri ambalo pia limefanya vijana wajitambue katika masomo yao shuleni, pia na katika masuala ya kifamilia, kwani tunaamini katika ukitengeneza vijana ambao wana nidhamu nzuri, basi inakuwa ni faida kwa wao binafsi, kwa familia zao na jamii nzima kwa ujumla. Nilijaribu kusema hapo awali kwamba tuna watoto zaidi ya 130, basi huu ndo mchanganuo wao. Pale tuna vijana kuanzia chini ya umri wa miaka 7 mpaka vijana chini ya umri wa miaka 20, nikimaanisha tuna under 7, under 11, under 9, under 13, under 15, under 17 and under 20. Hawa wote wapo tunawalea katika msingi wa nidhamu, kwani tukiamini kwamba nidhamu itamsaidia kijana huyu kutambua kipaji chake, nidhamu itamsaidia kijana huyu kuwa ni kijana mzuri katika jamii. Basi hilo ni fanikio la kwanza. Pia tumefanikiwa kutengeneza fursa ya ajira. Basi Satino Organization na Satino Football Academy imefanikiwa kutengeneza fursa ya ajira kwa vijana wa Sinoni na viunga vyake kwa ujumla, nikiwemo mimi kama nilivyopata hii nafasi ya kuwa football coordinator, na wenzangu wanne wamepata fursa ya kuwa walimu ama makocha wa hawa vijana wetu ambao nimejaribu kuwatanguliza hapo awali, kwani tunatarajia kwamba tupate vijana wazuri ambao wanaweza kusimamia vijana wetu. Basi katika misingi hiyo Satino imeona vijana wa hapa Sinoni wanaweza wakafanya kazi hiyo. Pia michezo hii hapa tumepata fursa ya kushiriki mashindano mbalimbali. Kama nikizungumzia mwaka jana tumealikwa kwenye mashindano na tumeshiriki mashindano kadha wa kadha. Basi kwa uchache wake tu ni kwamba tumefanikiwa kushinda vikombe vitatu ndani ya mwaka jana, kitu ambacho ni mafanikio makubwa sana kwetu. Na pia mwaka jana huo huo tumefanikiwa kushiriki mashindano makubwa ya hapa East Africa ambayo yanajulikana kama East African Chipukizi Cup, ambayo yanafanyika katika viunga vya Kisongo kule katika viwanja vya TGT, Braeburn na Aga Khan pamoja na St. Constantine. Kwa hiyo mashindano haya kwetu yamekuwa ni kama changamoto ama ni chachu kubwa ya kutest mafanikio yetu, kwani tunakutana na timu kutoka sehemu mbalimbali kama Kenya, Uganda, Zanzibar, Dar es Salaam, Zimbabwe na kwingineko, kwani tunaona uendeshaji wao. Sisi kama viongozi tunajaribu kuona wao wanaendeshaje timu zao, na sisi kama pana mazuri pale tunaweza tukajifunza. Basi pia tunaweza kuona vijana wetu wanaweza kuwa exposed na mazingira tofauti tofauti, pia wanaweza kukutana na watu wa aina tofauti tofauti, pia wanakuwa wanafurahia katika jambo hili la michezo. Kukutana na watu tofauti tofauti, pia vijana wanajifunza pamoja na walimu. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa sana.
Mwaka jana tumefanikiwa kufika robo fainali ya haya mashindano kwa vijana chini ya umri wa miaka 13. Wamefanya vizuri sana, kwani walifanikiwa kushinda katika mechi zote za makundi ambayo ilipangwa na timu za kigeni tu, nikimaanisha timu kutoka Kenya. Kwa hiyo wao walifanikiwa kushinda mechi zote za makundi. Kwetu sisi ikawa ni kama ni mafanikio makubwa sana, kwani vijana wetu tumeona wanaweza kucheza katika mazingira tofauti tofauti. Pamoja na hayo, mwaka jana pia tumefanikiwa kutoa kijana wetu mmoja ambaye sasa hivi anacheza katika ni timu nyingine ambayo kidogo ipo juu zaidi yetu, ambayo basi kutokana na mpira wa miguu wamepata fursa wale wanaomshughulikia sasa hivi, basi wao wanamsimamia katika nyanja zote za kibinadamu, kimaanisha elimu yake inasimamiwa na organization ambayo anacheza sasa hizi, ni afya yake pamoja na malazi huwa anasimamiwa kule. Kwetu sisi hayo ni mafanikio, kwani tumepunguza ile, tumemsaidia mzazi wa kijana yule katika ishu hiyo hapo ya kumwangalia yule kijana. Kwetu sisi hayo ni mafanikio. Pia mwaka huu hapa tumefanikiwa, Januari hii tulifanikiwa kupeleka vijana wawili katika majaribio ya kitaifa ambayo yalifanyika katika viwanja vya TFF Mnyanjani, Tanga, ambapo katika vijana wetu wawili tuliwapeleka, mmoja amefanikiwa kupita kwenye hayo majaribio ambaye sasa hivi anasimamiwa na TFF ama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania katika nyanja zote za kibinadamu, kwani elimu inakuwa imesimamiwa na shirikisho, afya yake pamoja na malazi yake yanakuwa yamesimamiwa na shirikisho. Yote haya ni mafanikio ambayo ni juhudi za walimu, uongozi kwa ujumla, pamoja na jamii yetu hii hapa inayotuzunguka kutusupport sisi hapa kufanya mafanikio yote ambayo nimeyasema kufika ya timu yetu kufika huko mbele. Pamoja na yote hayo tumepata kwa tukisifiwa na viongozi wa serikali za mitaa hapa hivi, kwani tuna shape vijana katika hali ambayo inakuwa inawaondoa katika vishawishi vibaya vya kidunia, kwani kuna vitu vingi ambavyo tunawaepusha navyo vijana. Nikijaribu kusema ni kama uvutaji wa madawa ya kulevya, nikimaanisha bangi na vinginevyo. Pia kuna vile vitendo vibaya vya kijamii kama uwizi na vinginevyo. Pia vijana wetu hawa wanakuwa hawajihusishi navyo, hivyo inakuwa wanatengeneza jamii nzuri ya baadaye. Nikijaribu kuzungumzia changamoto ambazo tunakutana nazo ni sehemu ya kufanyia mazoezi inakuwa kidogo sio rafiki sana kwetu, bali tumepata bahati kwani uongozi wetu umeliona hilo na hivi karibuni wanaweza kupata uvumbuzi wa juu ya hilo swala. Pia changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni vifaa, kwani tuna vijana zaidi ya 130, vifaa vipo vichache, kwa hiyo inakuwa ni changamoto, bali pia tunamshukuru Mungu viongozi wetu pia wameahidi katika kutatua hilo swala. Pia kwa muda huu hapa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu wa Satino Organization ama Satino Football Academy, kwa director wetu Mr. Agostino Wilbard Kesi kwa kugundua na kuliona hili swala la michezo ama mpira wa miguu ni jambo muhimu sana katika jamii yetu, kwa hawa vijana, familia zao na jamii kwa ujumla. Pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa director wetu Mr. Mike Collins ambaye anatujaribu kutusupport sisi katika shughuli za uendeshaji wa akademi yetu kama provide baadhi ya vifaa na shughuli zingine za kiuendeshaji. Pia nipende kutoa shukrani za dhati katika kwa viongozi wa serikali ya mitaa za hapa Sinoni kwa kutusupport na kututengenezea mazingira chanya ya sisi kufanya shughuli hii ya mpira wa miguu kuwa endelevu katika eneo hili la Sinoni. Pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa media tofauti tofauti kama Msonobari Online TV kuja kututembelea na kuona jambo hili tunalolifanya ni jambo zuri na ni jambo chanya kwa jamii. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati, asanteni sana na pia karibuni sana Satino Football Academy. Sisi ni timu Satino Football Academy. Kwa mawasiliano tunapatikana katika social network zote, kumaanisha Facebook @SatinoFootballAcademy, Instagram pia @SatinoFootballAcademy, ama kwa mawasiliano namba 0656 46 00 16. Asanteni na karibuni sana.